Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Tusiime jijini Dar es Salaam wamekabidhi misaada ya vitu mbalimbali vya kujikimu ikiwa ni pamoja na chakula kwa kituo cha malezi ya watoto yatima cha Bethsaida kilichopo Mbezi Majohe katika manispaa ya Kinondoni. Mwalimu wa taaluma wa shule hiyo Maxon Wilson aliongoza wanafunzi hao amesema msaada huu umetokana na michango ya wanafunzi wenyewe ambao wamefundishwa kuwa na moyo wa kuwapenda wenzao wanaokabiliwa mahitaji mbalimbali. Aidha, mwalimu mlezi kwenye kituo hicho Mani Stella Goima amesema ni jambo la kushukuru kwa watu wanaofika kuwafariji watoto kwenye kituo hicho.
Ya kulelea watoto yatima, lakini tunaomba mfahamu kuwa kabisa kwamba kukosa wazazi sio mwisho wa safari ya maendeleo. Tunawaomba sana msikate tamaa, mjitahidi sana, kazaneni kwenye masomo yenu ili mwisho wa siku naamini mnaweza, mtakapokuwa mmemaliza shule ninyi mnaweza mkawa wanajamii wazuri wa baadaye. Tumefanya hivi kufika hapa, kwa mfano kwa upande wa wanafunzi wetu, tumekuja hapa kuwaonesha wanafunzi wetu hawa Tusiime kwamba mjue kwamba mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika jamii tunazokaa.
Na sisi shuleni kwetu tumefundishwa kupenda wote jinsi walivyo. Tulikuwa na lengo hili toka zamani na tunamshukuru Mungu siku hii ya leo ameweza kutufanya tufanikishe jambo hili. Tulianza kidogo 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 kidogo, lakini mwisho wa mwisho tuliweza kufikia lengo letu kuu na kuja kuwaona siku hii ya leo. Kwa hiyo tunapenda kuwamshukuru sana Mungu wetu na tutazidi kumshukuru.
Katika kituo hiki kwa kweli kuna changamoto nyingi sana. Kuna wakati tunakuwa tunaishiwa kabisa, hatuna kitu chochote. Sasa tunaanza kuhangaika, tunafanya namna gani? Lakini la msingi ambalo napenda watu wajue, labda na jamii ijue kwamba hawa watoto waliokuwa hapa Bethsaida ni watoto wa jamii nzima.